Yesu ametenda.
Sifuni jina lake.
Oh, amefanya.
Sifuni jina lake.
Sema tena. Oh, haleluya, sifuni jina lake. Haleluya. Oh, haleluya, sifuni jina lake Yesu. Oh, haleluya, sifuni jina lake Yesu. Sasa shika kitambaa chako. Twende. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Anaponya Watoto wa Yesu. Mwanzo walikuwa ni makabila, sasa ni watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa, niandalie biti nzuri. Twende, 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 twende. Piga hapa. Twende, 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 twende. Sona wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, Yesu wa uzima, Bwana wa uzima. Haleluya! Kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Asante Yesu.
Haleluya. Tunakwenda kumwambia mfalme umeinuliwa juu. Mfalme umeinuliwa juu sana. Mfalme umeinuliwa. Mfalme umeinuliwa juu. Mfalme umeinuliwa juu. Mfalme umeinuliwa juu. Mfalme
Yesu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Jehova, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuabudu asubuhi ya leo, maana hakika wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Bwana wa majeshi. Umesimama na jeshi lako asubuhi ya leo. Wewe ni Bwana wa majeshi. Tunakuinua Bwana Mungu wa miungu uliyetukuka sana. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Mtakatifu wa Israeli. Asante Baba, asante Jehova, maana hakika sisi watoto wako tunakiri ya kwamba umwema. Pigie Yesu makofi, mfalme wa wafalme, na vigelegele, makofi na vigelegele juu, makofi na vigelegele juu, makofi na vigelegele juu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, haleluya. Hebu fuatana nami katika maombi haya, sema ee Bwana. Sema kwa sauti, ee Bwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wewe ni mwema kwangu, wewe ni mema kwangu.
Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, wewe ni mwema kwangu, wewe ni mwema asubuhi ya leo, wewe ni mwema, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana,
Asubuhi ya leo wewe ni mwema. Ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, maana jina lako limeinuliwa, jina lako lipitalo majina yote
jina lako lipitalo majina yote limeinuliwa, limeinuliwa, limeinuliwa asubuhi ya leo mahali hapa, mahali hapa,
limeinuliwa, limeinuliwa, limeinuliwa asubuhi ya leo mahali hapa, mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naenda kinyume na kila roho za upinzani ndani ya moyo wangu katika asubuhi ya leo, kila roho za usingizi ndani ya ibada ninazipinga, ninazipinga, ninazipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaenda kinyume na kila roho za upinzani ndani ya moyo wangu katika asubuhi ya leo. Kila roho za usingizi ndani ya ibada ninazipinga, ninazipinga, ninazipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia mahali hapa, achia kwenye viti hivi roho ya usingizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, achia mahali hapa, achia kwenye roho ya usingizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninapokea siku hii ya leo neno lako kutoka kwako likaniponye, likaniuishe maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninapokea siku ya leo neno lako kutoka kwako likaniponye, likaniuishe maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mpigie Bwana Yesu makofi mengine. Naomba upige makofi ya kueleweka, maana Bwana amekupa neema. Neema umekuja tena, Mungu ni mwema kwako. Haleluya, haleluya. Basi wakati waimbaji wanarudi, naomba tuendelee kumtukuza Bwana, tuendelee kumshangilia Bwana kwa wema na fadhili zake. Haleluya, haleluya. Salimie mwenzako wa kulia na kushoto, mwambie ninakupenda ndugu yangu. Mwambie hongera sana kuja kwenye ibada. Mwambie hongera sana kuja kwenye ibada. Mwambie nakupenda ndugu yangu. Nakupenda kwa upendo wa Yesu. Nakupenda kwa upendo wa Yesu. Nakupenda kwa upendo wa Yesu. Makofi mengine wakati tunarudi kukaa, wakati tunarudi kwenye kiti chako, makofi mengine. Haleluya, haleluya. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu amekuwa mwema sana katika siku hii ya leo. Haikuwa rahisi wewe kuwepo kwenye ibada hii katika siku hii ya leo, lakini Mungu amekusaidia, Mungu amekupa neema. Mbingu zimeachilia mvua, mbingu zilitaka kutikisa kwamba usiwepo kwenye ibada, lakini Bwana amekusaidia, umekuja kwenye ibada asubuhi ya leo. Kwa nini usimshangilie tena? Haleluya. Unajua, unapomshangilia Mungu unachochea jambo fulani kwenye maisha yako kuliko unapobaki kimya tunaangalia wanaochochea moto.
Moto unaposema uchochewe, kila mmoja anakuwa tayari kuchochea moto ndani ya moyo wake. Kwani usimshangilie Yesu tena kwa ajili yako asubuhi ya leo? Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaonielewa ninaposema mshangilie Yesu, wengine hawanielewagi. Basi Mungu akutie nguvu na akubariki. Ni asubuhi njema, asubuhi ambaye Bwana ametupa. Tunataka tusome neno linalosema tikisa mara nyingine. Sema tena, sema tikisa mara nyingine. Sema tena tikisa mara nyingine. Mwambie mwenzako tikisa mara nyingine. Ikiwezekana mshike kwenye bega, mwambie tikisa mara nyingine. Mwambie tena tikisa mara nyingine. Tikisa mara nyingine. Fungua katika kitabu cha nabii anaitwa Hagai. Nabii anaitwa Hagai. Tasoma mlango wa 2 na nitasoma mistari michache kuanzia mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9. Hagai mlango ni wa 2 na nitasoma mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Naomba unifuatilie vizuri sana. Jicho lako liwe kwenye Biblia yako. Sikio lako lisikie wakati naposoma maandiko haya. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Hebu sema vitakuja. Sema tena vitakuja. Naendelea. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, nasikia raha. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Anasema Bwana wa majeshi. Hey, unajua mimi nikitajaga Bwana wa majeshi naliona lile jeshi kwamba yeye ni Bwana wa majeshi. Sasa katika maandiko haya machache niliyoyasoma, neno linasema kutikisa. Tena kutikisa kwenyewe kwamba anayesema hivyo ni Bwana. Bwana anasema tikisa, nitatikisa mara moja tena. Ina maana kulikuwa na kutikisa mara nyingine huko nyuma, lakini sasa anakuja kutikisa mara nyingine tena. Ndio maana nakwambia au nimekwambia tikisa mara nyingine. Anakuja kutikisa nini? Hii mara nyingine anatikisa nini? Anatikisa vitu kama vinne. Anatikisa mbingu, hebu sema mbingu. Anatikisa nchi, sema nchi. Anatikisa bahari, sema bahari. Anatikisa nchi kavu, sema nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Akapozi kidogo akasema, asema Bwana, nitatikisa mataifa yote, sema mataifa yote. Mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama naelewa vizuri, Mungu amesema fedha na dhahabu ni mali yangu. Vitu hivyo vinatamaniwa na mataifa. Sasa sijui kama wewe unatamani, lakini mataifa wanavitamani. Lakini katika maandiko haya Yesu aliposema au Mungu aliposema Tikisa mara nyingine tena, ina maana kama kulikuwa na upinzani, kulikuwa na upinzani wa hizo fedha na mali kupatikana mara nyingine tena. Lakini leo asubuhi nasema hivi, huo upinzani wa kutokutikiswa fedha na mali ya Bwana vitatikiswa, vitatikiswa. Na kilichoshika ambacho kimezuia ni mbingu, nchi, bahari, nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutikisa, yani wewe inawezekana una taswira fulani katika mawazo yako kutikisa. Hebu fanya jambo fulani ambalo litaonyesha kutikisa mara moja. Wewe mwenyewe hapo ulipo, fanya jambo fulani ambalo litafanya utikise. Fanya zoezi fulani la kufanya utikise kitu. Wengine wananielewa. Fanya kitu fulani cha kufanya utikise kitu. Wengine unaona wengine wamepanua na mikono kabisa kuonyesha kwamba yani hapa hakuna kitu, lazima kitikiswe ndani yangu, kitikiswe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashukuru kwa sababu umeelewa vizuri. Kutikisa maana yake ni kutetemesha, kutetemesha mbingu, kuzidondosha mbingu, kutetemesha. Tetemeko linapokuja vitu vingi vinashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tetemeko la nchi linapokuja vitu vingi vinashtuka. Miti inashtuka, mito inashtuka, kila kitu kinashtuka, kwenye ardhi kunashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tetemeko, na maandiko kadha wa kadha ambayo nitakusomea tu, lakini sitayasoma, naweza kusoma kwa wakati wako, yanaonyesha kwamba akitetemesha, akishitua mataifa, akitetemesha, akashtua mbingu, akashtua bahari, akashtua nchi, akashtua nchi kavu. Unajua kuna tofauti kati ya nchi na nchi kavu. Nchi ni pale mahali pana vitu lakini vimetulia tu, lakini nchi kavu ni mahali pakavu, pana mwamba, yani hata upige namna gani huo mwamba unagoma. Lakini asubuhi ya leo Yesu ndiye atakayetikiza miamba ya miamba ili fedha na mali ziachiliwe kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Sema amen. Sema amen nyingine. Kama mnamuelewa Jehova Jire anasema atatikisa. Hapa wana wa Israeli walikuwa wametulia, wamesema kwamba tunaendelea kujenga nyumba zetu, tunaendelea. Baadaye Bwana akasema hivi, nyinyi mnaendelea kujenga nyumba zenu, mnaendelea kufanya mambo yenu, mnaelewa? Mnanifahamu? Mnanijua? Wale Israeli, maneno yale yalikuwa ni mazito kwa Israeli, yakatikisa mioyo ya Israeli, yakatikisa fahamu za Israeli. Tunaambiwa katika ule mlango wa kwanza kwamba Israeli waliposikia hayo maneno kwamba huu ndio wakati wangu wa kuijenga nyumba yangu, sio wakati wa kujenga nyumba zenu na kukaa mahali pazuri, ni wakati wa kujenga nyumba yangu. Wakashtuka, wakatetemeka, wakasema, oh Yehova, tunatubu, tunatubu mbele zako kwa sababu tumekukosa. Na Bwana tunaambiwa kwamba walipotii, Bwana aliwasamehe, akashusha neema kwao ya mtikiso wa fedha na mali zikaja kwao kwa ajili ya kujenga hekalu. Bwana asifiwe. Hapa hekalu lina maana mbili. Hekalu lina maana nyumba kama hii tuliyokaa ya Mungu, lakini hekalu pia linamaanisha mwili wako wewe. Hem, sema mwili wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vimetulia ndani ya mwili wako, lakini asubuhi ya leo Bwana anasema atatikisa mbingu zilizoshikilia mwili wako.
Bwana atatikisa nchi ambayo imeshikilia miguu yako. Bwana atatikisa nchi kavu ambayo unaona kwamba hapa sitapita, lakini asubuhi ya leo unapita. Miamba itatoa maji, kwa sababu wana wa Israeli miamba ilitoa maji, wakanywa maji na kiu kikaisha. Haleluya! Pigie Yesu makofi tena. Yesu aliona urithi wake umechoka. Mungu aliona urithi wake umechoka. Umechoka, umesafiri mwendo mrefu, wamekata tamaa, wakasema sasa basi. Lakini Mungu akasema hivi, nitakuinua tena, nitauinua urithi wangu. Ngoja nikusomee maandiko, utasoma mwenyewe. Habakuki 3:6. Habakuki 3:6, Waamuzi 5 mstari wa 4 hadi wa 5, Zaburi 68 mstari wa 7 hadi wa 9, na Zaburi ya 114 mstari wa 1 hadi wa 7. Maandiko haya yanatueleza mtikisiko, tetemeko na kushusha neema ya mvua kwa urithi wake ulipokuwa umechoka. Maneno hayo yanasema kwamba aliutia nguvu urithi wake ili umjue Mungu wake, kwamba huyu Mungu wake aliye nao yeye ni Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Inawezekana umekuja asubuhi ya leo umechoka. Umechoka na hali na mazingira ulio nayo mpaka umekosa amani, lakini unasema hapana, pamoja na kukosa amani nitakwenda nyumbani mwa Bwana nikapate neno litakaloniuisha upya. Leo Bwana anasema wewe urithi wake uliokuja hapa umedhofika, nguvu huna, Bwana atakuinua upate nguvu mpya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya Mungu wetu, kazi ya Yesu aliyetuokoa. Hapendi kuona urithi wake umechoka, unatembea umechoka. Sasa kutikisa ni kutetemesha, na kutikisa ni utisho wa Mungu kila mahali. Kwenye mbingu analeta utisho, kwenye nchi analeta utisho, kwenye bahari analeta utisho, kwenye nchi kavu analeta utisho, kwa mataifa analeta utisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakisikia habari hizi za kusema kwamba fedha na mali ni mali ya Mungu na vitu vyote vinavyotamaniwa ni vya kwao. Kwa nini Mungu amesema fedha na dhahabu ni mali yao? Alitaka kuutia nguvu urithi wake ulipokuwa amejichokea na kwamba fedha hazipatikani, vitu havipatikani, mali hazipatikani, wakachoka. Lakini Yesu Mungu akawaambia ya kwamba sikilizeni, niko hapa, Mungu akuogofya, Mungu akutisha, nitakuonekania, nitakutokelezea hapo mahali ambapo unaona kwamba hapana kutoka, unatoka. Mwambie mwenzako unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Waebrania 12:26 mpaka 28, hapo naomba tutasoma Waebrania 12 na mstari ule wa 26 hadi ule wa 28. Waebrania 12 na mstari ule wa 26 hadi wa 28. Napoongea ongea hivi najua kwamba utafungua Waebrania 12:26 hadi 28. Maandiko haya yanasema hivi: ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema mara moja tena. Hebu sema mara moja tena. Nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia.
Haleluya! Huyu ni Bwana anasema mara nyingine tena kwamba yeye anatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa, sema basi, sema tena basi, nifuatilie mstari utusome wote. Sema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, Mungu wetu ni Mungu anayetisha. Ametupa ufalme huu. Ufalme huu tulioubeba ni ufalme usioweza kutetemesha, bali sisi ndio tunaweza kutetemesha. Hebu sema, mimi naweza nikatetemesha. Nikatetemesha mbingu, nikatetemesha nchi, nikatetemesha vitu vinavyotamaniwa na mataifa, vikaja kwangu, vikaja kwangu. Yaani ukiri ni wa muhimu sana. Unapokiri ni muhimu sana, maana unakuwa unafanya matamko ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokea ufalme usiotetemeshwa, na ameahidi kutetemesha, ameahidi kutetemesha mbingu, ambako mbingu kuna falme. Huko mbingu, kwenye mbingu kuna falme, falme ambazo zimeshikilia vitu vyetu, zimeshikilia afya, mbingu zimeshikilia uchumi wetu. Amesema kwamba yeye atatetemesha falme. Waefeso 6:12 anasema iweni hodari na mkapate kushindana, mkashindane na falme, mkashindane na wakuu wa giza hili, mkashindane na mamlaka, mkashindane na majeshi ya pepo wabaya. Sikiliza, huko kwenye mbingu kuna falme, kwenye ardhi kuna falme, kwenye bahari kuna falme, na hapa kwenye ardhi kuna wakuu wa giza hili ambao ni lazima watetemeshwe ili kwamba walete fedha na mali, maana ni mali ya Bwana. Wakuu wa giza kwenye ardhi kuna wenye mamlaka, wenye mamlaka wanashikilia mbingu, wanashikilia na ardhi pia. Ni lazima waachilie fedha, ni lazima watikiswe. Fedha na mali ni mali ya Bwana, hawawezi kuendelea kushikilia na sisi tumenyamaza. Tunasema tu biashara sasa hivi ni ngumu, sasa hivi haiendi, yani uko kazini ndio kabisa, yani ninatembeza vitu, ninafanya mradi, lakini huu mradi ndio kwanza, yani unapiga mwamba. Leo yuko anayetetemesha huo mwamba kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, kwa familia yako. Iko nguvu ya kutetemesha kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ametupa ufalme huu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili Mungu atikise lazima kushindana. Hebu sema lazima kushindana. Mtikiso huu sio wa kawaida. Ndio maana anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na mwili, bali ni juu ya falme, juu ya kuagiza hili na mapepo na mamlaka na kadhalika, katika ile Wafalme 6, wa Efeso 6. Kwa hiyo ni lazima kushindana ili kwamba mlango uliofungwa ufunguliwe. Sikiza, maandiko yanasema Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya Israeli, lakini kwa maelekezo ya Mungu, kwa maelekezo ya Mungu, Mungu Baba aliwaelekeza mpaka ukuta wa Yeriko ukaanguka na Israeli wakapata ushindi, wakaingia mle ndani kwenye ule ukuta wakachukua fedha na mali. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mlango ufunguke, lakini mpaka ushindane. Huwezi kunyamaza hivi hivi ndio mlango ufunguliwe, ni lazima ushindane. Kwa hiyo tukianza kushindana ndipo Mungu hutikisa. Sio tukinyamaza tu. Tukianza kushindana ndipo Mungu hutikisa bahari, hutikisa nchi, hutikisa mataifa na vitu. Ukienda pia pale kwenye biashara yako lazima ushindane, lazima upigane. Ukiwa pale kwenye kazi yako ni lazima ushindane, ni lazima upigane. Hapa tungesema tukusanye wafanyakazi, labda unaona wafanyakazi kwenye makampuni au kwenye maofisi wakakaa pamoja, halafu wakajadiliana. Utakuta wanakutana na mambo huko ambayo kama hawezi kupigana, kama hawezi kushindana, hawezi kuvuka. Kwa hiyo ni lazima ashindane. Na wafanyabiashara tukisema tuwakusanye hapa, wadogo wadogo kwa wakubwa, wanaweza kushuhudia na mambo ya ajabu na vituko vya ajabu vinavyotokea, jinsi mapepo na wakuu wa giza hili walivyoshikilia uchumi kwenye biashara yao. Leo yuko Bwana na anaitikisa mbingu, nchi na bahari ili viachilie hiyo fedha kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako unayoifanya. Pigie Yesu makofi na vigelegele, basi anatamani umpigie. Haleluya. Kwa hiyo tukianza kushindana ndipo Mungu hutikisa bahari, nchi, mbingu, mataifa na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa. Mbingu zikitikiswa, madirisha ya mbinguni hufunguka. Amen. Tunasomanga katika Malaki kwamba unapomtolea Mungu zaka, unapomtolea Mungu mafungu ya 10, Mungu anafungua madirisha ya mbingu. Lakini inawezekana wewe umekuwa mwaminifu sana katika kumtolea Mungu zaka, bado unaona mlango umefungwa. Leo Mungu anataka atikise. Sema amina. Na nchi hukamata kibali, hukamata kibali ili usiende mbele. Yaani uumbaji unakukataa, ufugaji unakukataa, kilimo, kazi, kuna makafara mengi yamewekwa hapo kwenye nchi ambayo yanakufanya wayo wako usisogee mbele. Leo Bwana anakwenda kutikisa. Amen. Na bahari hali kadhalika, kuna joka mkubwa aishie kwenye maji. Israeli ili watoke ilibidi Mungu apige maji kwa kumtumia Musa, ndipo wakapita. Kuna miungu kwenye maji. Na katika Yeremia 22 mstari wa 29 utaona jinsi ambavyo hilo joka limeshikilia bahari. Yeremia 22 na mstari 29 utaona jinsi mbingu ambavyo imeshikilia bahari. Kwa hiyo maji, bahari yanaziba ufahamu watu wasifunguke. Kwa hiyo ni lazima kupambana na roho ya hofu ili ufungue ufahamu wako uweze kupita na kuvuka bahari ya Shamu. Huwezi kuanza kutetemeka na kuogopa. Mungu anasema amekuja ili autie urithi nguvu urithi wake uliochoka. Kama Israeli walivyoona bahari ni kubwa, wanashindwa kuvuka, lakini Bwana akamwambia Musa, inua fimbo, piga maji, halafu maji yakatawanyika, Israeli wakapita. Ndivyo ilivyo kwako leo, kwamba ni lazima upambane na roho ya hofu. Usiogope, simama kama mtoto wa Mungu aliyebeba ufalme wenye nguvu sana katika maisha yako. Sema amen. Mataifa, kwenye mataifa zimejengwa madhabahu za kuzuia. Zimejengwa madhabahu za kuzuia ambazo Mungu anasema kwamba atatikisa hizo madhabahu ili ziachie vitu vinavyotamaniwa na wa mataifa ili viweze kuja kwako. Niambie amen. Niambie amen. Kama napenda vitu vitikiswe vije kwako, niambie amen. Uko mtikiso, lakini kuna vikwazo vya Mungu kutokutikisa tena. Tavisema hivyo vikwazo haraka haraka ili nimalize. Sina mambo mengi leo. Kuna vikwazo vya Mungu kutokutikisa tena. Kikwazo cha kwanza ni dhambi. Sema dhambi. Mbona usemi kwa sauti dhambi? Katika Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema Bwana ameondoa uso wake asifanye au asiokoe tena kwa sababu ya dhambi zenu ambazo zimemfanya Bwana asione, asitende. Kwa hiyo dhambi ni mtego wa Bwana kutokutikisa. Kwa hiyo achana na dhambi. Mwambie mwenzako achana na dhambi. Mwambie mwenzako achana na dhambi. Mwambie mwenzako halo, halo, achana na dhambi. Mwambie tena achana na dhambi. Kitu cha pili ambacho ni kikwazo cha kutokutikisa tena ni kuto kujicommit kwa Bwana kumtumikia. Neno hili ninaonaga tu nzuri kulitumia hivyo hivyo, kuto kujicommit, yani kujitoa kihalisia kwa Bwana ili uachilie Bwana yeye afanye. Neno la Mungu linasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Yaani kwa mazingira yoyote, kwa namna yoyote, kunatakiwa kumtumikie Mungu kwa furaha. Amen. Kitu cha tatu ni kuto kukutana na uwepo wa Mungu, yaani kuwa mkavu. Unakuja kwenye ibada, tunamsifu Bwana, tunamwabudu Mungu, lakini mpaka anakuja anayekuja kusoma neno hapa au kutuelekeza maelekezo kwa neno, yaani uko mbali kabisa. Mwambie mwenzako usiwe mbali ukija kwenye ibada. Mwambie mwenzako fungua moyo ukiwa kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuto kukutana na uwepo wa Mungu, kuwa mkavu. Yaani ukiwa nyumbani unaomba kikavukavu. Uko peke yako umepanga si maombi ya kufunga siku tatu, unakuwa mkavu. Mwambie mwenzako ukame leo Bwana amesema nakutana na wewe. Ndio maana nimekuambia hekalu linazungumzia katika maeneo mawili. Hekalu kama nyumba hii tuliyokaa ya Bwana, lakini hekalu kama mwili wako. Mwili wako lazima utikiswe uache dhambi. Mwili wako lazima utikiswe ili uweze kuwa na commitment. Na mwili wako lazima utikiswe ili uweze kukutana na uwepo wa Mungu unapokuwa kwenye ibada yako binafsi au ya makusanyiko kama hivi. Sema amen tena. Halafu namba ya 4 ni matumizi mabaya ya fedha. Mwambie mwenzako ukipewa fedha, mwambie ukipewa fedha itumie vizuri. Fedha ina nguvu, fedha inasema, fedha inatembea. Kama hujui basi. Fedha ina nguvu, fedha inasema, fedha inatembea. Ndio maana wanasema kwamba oh, mzunguko wa pesa ni mdogo, si mzunguko wa pesa ni mkubwa. Kwa hiyo pesa inatembea. Kwa hiyo usitumie vibaya, uwe na utaratibu wa kutumia fedha Mungu anayokupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ufahamu kwamba katika matumizi yako, katika utaratibu wako, neno linasema kwamba Bwana kwanza, halafu baadaye mambo yako. Huo ni utaratibu wa kwanza. Lakini katika mipango yako binafsi lazima uwe na mpango mzuri wa fedha. Yaani mwingine akipata milioni 1 sasa hivi, alikuwa hajaenda Tanga Beach Resort, anasema mke wangu na mme wangu, yaani hii hela kwa kweli lazima twende tukajichane kidogo, twende Tanga Beach angalau. Wewe mwambie mwenzako sio hivyo. Yaani inakuwa surprise kwako, ametetemesha halafu umepewa milioni 1.
Ulikuwa hujaipata hiyo milioni 1, unashangaa pap, Bwana ametetemesha ile biashara, umepata milioni 1. Bwana ametetemesha ile kazi yako, umepata milioni 1. Unasema mamangu, kwa kweli, kabla ya mambo yote twende kwanza Tanga Beach tukajichane, tule vizuri, maana hatujakula vizuri miaka mingi. Sikiliza, fedha ina nguvu, lazima uishinde nguvu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uishinde nguvu ya fedha. Na la mwisho ni kukosa amani. Yaani ukikosa amani unamzuia Mungu asitikise mambo, kwa sababu ukikosa amani ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, utashindwa kufanya chochote cha kimungu. Katika Wafilipi 4 ukianza kusoma mstari wa 4 mpaka ule wa 7, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Lakini sasa furaha imetoweka, amani hamna. Sikiliza, embu mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, tafuta amani kwa bidii sana siku zote, ili uachilie Bwana atikise mbingu, atikise nchi, atikise ardhi kwa ajili yako. Na kwenye ardhi, ukisoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 29 26 hivi, kwamba kwenye ardhi kuna fedha, kwenye ardhi kuna dhahabu, kwenye ardhi kuna madini, kwenye ardhi. Sasa Mungu anataka atikise. Atikise kwa ajili ya wewe uliyekuwa umechoka. Simama juu. Mungu anataka atikise kwa ajili yako uliokuwa umechoka. Usisimame kinyonge. Mimi ndio namaliza hivyo. Mungu anataka atikise kwako wewe uliyekuwa umechoka. Atikise mbingu, atikise ardhi. Na ni lazima tupigane ili Bwana alete fedha, ili Bwana aisafishe kanisa, ili Bwana atakase mwili wako, ili Bwana akuweke vizuri usiwe na hofu. Bwana anapokutetemesha kwenye eneo fulani usianze kuogopa. Kubali, tii kwamba huyu ni Bwana anasema na mimi. Anasema nichukue siku 7 za kuomba. Tii ili Bwana ukutane na uwepo wa Mungu. Maklina, naomba uniletee wimbo Umeketi enzini pako. Bwana ameketi enzini pake ili kwamba enzi yake ipate kusema, enzi yake na jeshi lake la malaika asubuhi ya leo lipate kutikisa, lipate kutikisa. Inua mikono yako wakati tunaimba wimbo huu. Haleluya Bwana, Bwana wa majeshi, wewe uliyeketi kwenye kiti cha enzi.
Umeketi
Haleluya.
enzini pako, umeketi patakatifu pako,
Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu mkuu Jehova.
Serafi wake ili atikise. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya maisha yangu. Unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, maana nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno katika maisha yangu. Naomba unirehemu Bwana. Wewe ni mwingi wa rehema katika maisha yangu. Asubuhi ya leo nimekuja nimechoka katika maisha yangu. Bwana, nipe amani, nipe amani. Wewe ni mfalme wa amani. Nipe amani, nipe amani, nipe amani. Baba, Baba, Jehova Nisi, Jehova Jire, sasa ziko mbingu, bahari, nchi kavu na nchi vilivyoshikilia afya yangu, vilivyoshikilia uchumi wangu. Bwana, Bwana, tikisa, tikisa tena, tikisa mbingu, tikisa hayo magonjwa ndani ya maisha yangu, tikisa huo uchovu ndani ya maisha yangu, tikisa Bwana, tikisa maisha yangu nipate amani. Maana asubuhi ya leo wewe Mungu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu zote. Nitie nguvu asubuhi ya leo, nitie nguvu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Natikisa bahari, tikisa Bwana bahari. Wewe umeketi patakatifu pako, shuka kwenye bahari na jeshi lako, utikise bahari, vitu vinavyotamaniwa na mataifa vije, vije, vije kwenye mikono yangu, vije, vije kwenye mikono yangu, fedha, mali, vije, vije kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema asante Bwana, kwa sababu wewe ni mkuu, wewe ni mwema, unayetikisa. Maombi haya niliyoyaomba, ninaamini ya kwamba Mungu wangu uliyeketi katika kiti cha enzi pamoja na maserafi umetikisa, umetikisa mbingu, nchi, bahari, mataifa na nchi kavu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana, mpigie makofi. Haleluya. Maombi haya yataendelea siku ya Jumanne. Kama nataka zaidi kupata zaidi na kufunguke kwamba ni lazima mlango ufunguke, njoo siku ya Jumanne. Tutaendelea na maombi ya mtindo huu, na jina la Bwana liinuliwe katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba sasa tujiandae kwa ajili ya kukusanya sadaka. Kila mmoja ajiandae kwa ajili ya kukusanya matoleo katika asubuhi ya leo.
Haleluya. Haleluya. Naomba basi niwakaribishe watu ambao wana sadaka mbalimbali kwenye bahasha waje hapa mbele. Walio na zaka, sadaka ya ujenzi, karibuni hapa mbele.
Kanisa lote naomba tusimame. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba wa rehema na neema, ninalihimidi na kulitukuza jina lako asubuhi hii ambayo Bwana umetukirimia watoto wako kukutana nawe. Bwana umesema nasi, umesema na mioyo yetu, nasi tumesema nawe Bwana. Wewe ni Mungu wa rehema ambaye unatuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Watoto wako tuna matoleo haya kwenye mikono, ninakusihi kwa neema na kwa kibali chako Bwana ukapokee madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na matoleo haya Bwana yanapoingia nyumbani mwako yakakutane na ulinzi wa damu yako katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba adui kwa namna yoyote asiguse chochote ambacho Bwana kimeletwa madhabahuni pako kwa ajili ya utumishi wa hema hii. Baba, ninakusihi ukapate kuatamia kila toleo ambalo watoto wako wanakutolea. Bariki mikono ya watoto wako na kazi zao zikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba sote tushike sasa matoleo yetu, sadaka za kawaida, tunyanyue hivi mikononi kwa Bwana. Mungu Baba wa rehema, wewe ni Mungu tupendaye sana. Unatenda tuyaonayo na mengine hata tuyaoni. Wewe ni Mungu wa upendo kwetu, nasi Bwana tunakupenda, na ishara ya kukupenda kwetu kwako Baba, tunaleta kwako sadaka. Sadaka hii e Bwana, tunajua ya kwamba inatuunganisha na madhabahu yako takatifu katika mambo mbalimbali. Ninaomba Bwana kila mtoto wako ambaye amenyoosha mkono kukutolea akakutane na rehema zako kwenye maeneo yote ya maisha yake. Sikia sauti ya maombi yake aombapo kwa sadaka hii, e Bwana ukasikie. Tunapoleta sadaka hizi madhabahuni pako, ninakusihi Jehova Adonai ukapate kubariki matoleo ya watoto wako. Bariki e Bwana maisha na utumishi wa kila mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Na hapa katika madhabahu yako ambapo watoto wako tunakutolea matoleo haya, ninaomba Bwana ukayapokee wewe mwenyewe, ili Mungu yakawe kwa ajili ya utukufu wa hema hii katika jina la Yesu Kristo. Amen.